Mimi naitwa Rehema Salumu Mbumo, natokea Vingunguti kwa Pelapela. Leo nashukuru sana kwa kupokea zawadi, kwa kutukumbuka mama yetu pia pamoja na mbunge wetu. Kwa hiyo kwa swala hili kwa mimi sijawahi kupata msaada kutoka kwa aina yote. Leo nimefurahia na nimefurahi, na Mwenyezi Mungu awalinde, awabariki, watuletee na vingine na vingine ili tuzidi kufurahia. Kwa sababu si mamalishe tulikuwa nyuma, hatukumbukwi, hatujali wala hatufanyi chochote. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hawa viongozi wetu kutukumbuka sisi mamalishe. Na waombea dua, Mwenyezi Mungu awabariki, watuletee na vitu vingine zidi ya hivyo. Na sisi tunawapenda, tunajua kweli tuna watu ambaye mbele yetu wanayetujali, wanayetuongoza, wanayetusamini, kutujua kwamba na sisi tupo miongoni mwa watu, kwa sababu hatuko tunaona tu kwa watu wenzetu wanapewa zawadi, wenzetu kwani sisi inakuwaje tuko hivi? Lakini kumbe kuna watu ambaye mbele yetu wanayetuangalia, wanayetusimamia, wanayetujali kama sisi kina mamalishe. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Yatatusaidia kama kwa kuokoa muda katika biashara zetu. Yatatusaidia ni kuokoa muda, kama tulikuwa tunapika pengine saa 8 kutokana na mkaa unatusumbua. Kwa hiyo hichi kitu tulicholetewa, kwa hiyo tutakuwa tunapika kwa wakati na muda utakuwa tunaupata kwa wakati kutokana na changamoto tulizokuwa nazo. Kwa hiyo sasa hivi changamoto kwa upande fulani zitakuwa zimepungua na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani tutafanya mambo yetu kwa haraka.
Anaitwa Rashidi Jogaya, ni mkazi wa Temeke na mfanya biashara wa Ilala kwenye soko la Machinga Complex.
Pengine msaada huu wa kutoa majiko kwa biashara unaofanya kwa namna gani itakuja kusaidia?
Tunashukuru kwa kupewa majiko ya gesi na mbunge wetu Mzee Zungu ili tusaidia katika biashara zetu ndogo ndogo, badala kutumia mkaa, badala kutumia kuni na mkaa tutumie majiko ya gesi kwa faida na pamoja na kwa ajili ya afya yetu kuimarika zaidi yani.
Hapo awali mlikuwa mnakumbana na changamoto gani sasa ambazo pengine mlikuwa mnahitaji kupata gesi lakini mkawa mnaipata?
Hapo mwanzoni kwa sababu unatumia sana makuni, sasa kiafya vile inakuwa inatuasili kama sisi wafanya biashara. Tunapotumia gesi kiafya inakuwa kidogo inasaidia yani, tofauti na kutumia mkaa na kuni yani.
Wewe ni babalishe au unajishughulisha?
Mimi ni babalishe mchoma chips.
Pengine ushauri wako ni upi hasa sasa kwa serikali na watu wengine kuweza kujitokeza kuweza kutoa msaada kama huu?
Kwa ushauri wangu naomba kwamba watuletee majiko mengi zaidi haya, maana yalikuwepo ni machache na wafanya biashara ni wengi. Ila kama kuna uwezekano kuletea mengine sasa tuletewe ili kila mtu aweze kupata kwa ajili ya biashara zetu ndogo ndogo.